Huu ni mradi mkubwa, mradi ambao unagharimu mamilioni ya fedha na ni moja kati ya miradi ya kisasa kabisa, na kwa Tanzania hii huenda unaweza kuwa ndio mradi wa kwanza na wa kipekee kabisa. Kwa nini nasema hivyo? Ungana nami nikujuze juu ya mradi huu. Tunaanza na jengo hili la msikiti, msikiti ambao una uwezo wa kuchukua takriban watu 2,000 kwa wakati mmoja, na ramani yake imetoka nchini Syria. Mbali na msikiti huo, pia kuna msikiti mdogo wa kuswalia kina mama.
Leo tumekuja katika taasisi yetu, taasisi ambayo tunashirikiana nayo vizuri hapa kwetu Tanzania. Taasisi hii aghlabu imeenea mikoa yote ya Tanzania. Ndugu zetu hawa ambao tunashirikiana nao kwa karibu sana, tumekuja leo hapa baada ya kuwa tumefanya na wahusika wakuu maongezi ya karibu ya kushauriana nini tufanye katika Uislamu wetu, na hasa kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, Mufti wa Tanzania Al-Allama Al-Fahama Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana ametutaka sana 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 sisi viongozi wa baraza katika mikoa, katika wilaya, katika kata, mpaka misikitini huko tushirikiane sana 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 na taasisi mbalimbali. Na kwa kweli taasisi yetu hii ya Istiqaama ni taasisi ambayo kwa kweli tunashirikiana nayo sana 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 kwa muda mrefu, na hasa katika mkoa wetu wa Shinyanga tunashirikiana vyema na meneja mkuu na mkurugenzi mkuu wa hapa Shinyanga Bwana Hamisi Salum. Tunashirikiana naye sana, tunashirikiana naye vile vile na meneja mkuu vile vile ambao hawa ni ndugu Bwana Suleimani Salum, Suleimanu Hamisi. Tunashirikiana nao sana kujenga misikiti, kusaidia wajane, kusaidia mayatima, kusaidia wasiojiweza, kuchimba visima, bali na kila kujenga madrasa, makaburi na vinginevyo, tunashirikiana nao sana. Na haya ndiyo ambayo matakwa ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania anatutaka sisi tushirikiane sana na taasisi, tuwe nao karibu, na hasa viongozi wakuu waonyeshe kushirikiana kwao na taasisi hii na taasisi zinginezo, tunashirikiana nao vizuri, na ndiyo matakwa ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Anatutaka sana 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 tushirikiane na taasisi. Kwa hiyo msikiti huu kama mnavyouona, ramani yake imetoka Syria. Ile ramani ya msikiti huu imetoka Syria, lakini ni msikiti ambao yule muhandisi mwenyewe wa msikiti huu ni Msiria na ramani yake imetoka Syria. Ni msikiti ambao kwa upande wa kina baba tu msikiti huu unachukua watu 2,000 na mashaallah ni msikiti mzuri sana. Wa kina mama hapa jirani katika uwanja huu huu unachukua watu 500.
Pia kuna ukumbi mkubwa wa mikutano, kuna madrasa ndani yake pamoja na ofisi za kisasa za walimu pamoja na nyumba zao za kuishi. Mbali ya kuwa na madrasa, pia kuna mabweni ya kukaa watoto yatima wa kike na wa kiume, lakini kubwa zaidi kuna hospitali pamoja na chumba cha kuhifadhia maiti na kuoshea maiti.
Chumba cha
Mradi huu mkubwa upo katikati ya mji wa Shinyanga, eneo la ushirika. Kiongozi mwenye dhamana ya kusimamia Uislamu ndani ya mkoa wa Shinyanga si mwingine Alhaji Sheikh Ismail Habibu Makusanya amefika katika mradi huo na kukagua maendeleo ya mradi huo unaosimamiwa na taasisi ya Istiqaama hapa mkoani Shinyanga, ukiwa chini ya Salum Hamis pamoja na Suleiman Hamisi. Ameridhishwa na maendeleo ya mradi huo.
Ambalo linalojengwa na ndugu zetu, ndugu Salum Hamisi, lakini na ndugu Suleiman Hamisi, ambao wao wanajenga jambo hili adhim kwa ajili ya Waislamu. Kwa hiyo hivi sasa tuko mahala ambapo tumezunguka tukaona hapa kuna nyumba kwanza ya watoto yatima, nyumba ya watoto yatima, jengo lao. Tumewaambia kwamba ndugu zanguni, jengo hili ile ramani yake mhandisi wake ni wa kutoka Syria. Syria ni kweli ni Syria, yani mambo yaliyomo humu acha mzee. Kwa hiyo tumeona jengo la watoto yatima, watoto yatima mahala ambapo watakapoikaa watoto yatima wa kike na wa kiume, lakini pia kuna sehemu yao maalum ya kulia chakula, sehemu yao maalum ya kulia chakula. Alhamdulillahi rabbil alamin, Mungu awape kila la khair.
Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa shehe wetu, Shehe wa Mkoa, Sheikh Ismail Habibu Makusanya kwa kuja kututembelea katika taasisi yetu. Mwenyezi Mungu amlipe kila la heri inshallah.
Smile Slim, Harakati BAKWATA Shinyanga Online.